Mambo vipi? Nimerejea tena katika kipindi chetu cha Ongea na Majirani. Leo niko mtaa wa Kijichi, maeneo ya CCM. Nimekuja kuongea na majirani zangu, tubadilishane mawazo ni jinsi gani ambavyo maisha yanaendelea na tunasovuje baadhi ya changamoto. Karibu sana na usipange kukosa kwenye kipindi hiki, kitazame mwanzo mpaka mwisho. Ona majirani ambavyo wanajieleza na ambavyo wanatuelimisha sisi kama jamii. Karibu. Asante sana. Kama nilivyosema awali, leo nipo Kijichi, mtaa wa CCM. Nimekuja kumtembelea ndugu yangu Angel Richard, tumsikilize ana jambo gani la kutueleza majirani wenzake.
Karibu sana jirani.
Asante sana ndugu yangu. Ya, kama nilivyosema awali, leo niko mitaa ya Kijichi, maeneo ya CCM. Nimekuja kumtembelea ndugu yangu Angel Richard, tushare naye baadhi ya historia yake ya maisha, amepitia nini. Mambo vipi?
Poa.
Ya, Angel Richard, ndio?
Yeah.
Asante sana. Hapa mezani naona kuna sijui ni daftari hili, sijui ni kitabu. Labda unaweza ukanipa nini yake kidogo, yani kwa ufupi ni nini labda?
Hizi ni documents zangu na nazielewa sana, zinanifundisha. Na hata wiki inayokuja nimepanga safari ya kwenda China kikazi.
Kikazi. Sawa, wewe ni mtoto mdogo afu umefika hadi China. Sawa. Hivi labda unaweza ukatupa historia yako ya life lako kiufupi, labda ilikuwaje kuwaje hadi ukafika China na ilikuwaje kuwaje ukapambana ukaenda huko na umerudi huku kufanya nini, kwa sababu wewe ni mtu wa China. Karibu.
Mwaka uliopita niliambiwa shuleni, niliambiwa nikapresent Kichina. Nilivyoenda kupresent Kichina, mbele kulikuwa na China wawili na walipenda sana nilivyoongea. Kwa hiyo tulipomaliza mwalimu akaniita, alivyoniita akaniambia kwamba niongee nao. Nilivyoongea nao wakanipa namba ya mawasiliano, nikawasiliana nao.
Sawa, hapo hapo subiri. Kwa walivyokupa namba ya mawasiliano uongee nao, ulijisikiaje kwanza siku hiyo?
Nilikuwa na furaha sana.
Ndiyo, baada ya hapo
Baada ya hapo nilipofika nyumbani niliwasiliana nao, nikaenda kumshawishi na mama yangu niende, ila mama alikataa. Nikakaa chini na kufikiria, nikasema hapana, hii ni fursa yangu. Nilipofika nikaenda nikakaa chini na kuwaza, nilivyowaza nikaenda kumshawishi tena mama. Mama akaniambia kwamba akanikubalia na akaniambia siwezi kwenda mwenyewe na natakiwa niende na kakaangu.
kwa hapo sasa ulivyokubaliwa sasa, wewe ulijisikiaje sasa? Kashakubali ila huwezi kwenda mwenyewe, lazima uende na nani? Ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha sana. Alivyonikubalia tukafika kule China. Tulipofika tukalala, tukanywa. Tulivyoamka wakatuambia kwamba tunatakiwa tuende kufanya kazi katika kampuni ya Dandong.
Hiyo kampuni ya Dandong inajihusisha na nini?
Kampuni ya Dandong inajihusisha na kutengeneza nguo kama vile masweta, mashati, masuruali, suti na mashela.
Ndio. Na mashela. Sawa. Kwa hiyo siku ambayo unafika tu mule ndani unaambiwa kwamba hii ndo kampuni ya Dandong inajihusisha na utengenezaji wa masweta, suti, mashera, pajama, mataulo, si ndio? Kwa hiyo ulijisikia fahari sana, si ndio? Na ulijisikia vizuri, si ndio?
Ndio.
Baada ya hapo najua tu kipindi ambacho upo shule lazima kuna changamoto ulikuwa unapitia kipindi unajifunza Kichina, si ndio? Ni changamoto gani ambazo zilikuwa zinakukumba katika kipindi ambacho upo shuleni?
Kwanza nilipokuwa naanza kujifunza nilikuwa na fail sana mitihani, nilikuwa wa mwisho. Nikasema nisikae tu, better ni struggle. Nika struggle, sasa hivi naweza kuongea Kichina na nakipiga.
Kwa hiyo unaweza kabisa sasa hivi ukakiongea Kichina kikanyooka vizuri.
Ndio.
Labda unaweza ukatuongelea kidogo, karibu.
Wajia Angel Richard, wa mama Shi Mary, wa baba Shi Richard, wa Rao Shi Abubakari Shai.
Nasikia tu mama shi shi shi. Hebu tuelezee labda kiufupi.
Kiufupi hapo kwa ujumla nilikuwa naelezea familia yangu.
Yaani ni kama utambulisho, yani unaitambulisha familia yako, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ukaishia tu hapo yani.
Hapana. Nitaenda kutaja wanyama kwa Kichina. Shizi, She, Dashang, Laohu, She.
Basi ukaishia tu hapo.
Kujifunza introduction, nikajifunza na hao wanyama, nikajifunza namba
Ndio. Ndio. Na mengine mengi labda. Kwenye namba labda kidogo unaweza ukatuambia.
A, ling, liu, u.
Sawa. Huyu ni Angel Richard jamani. Tembea, tembea, usikae nyumbani jamani. Tembea upate kujua majirani wenzako wanafanikiwaje, wanapitia katika changamoto gani. Angel Richard, umetisha sana. Unawaambiaje vijana ambao wanakutizama sasa hivi katika TV?
Nawaambia kwamba wasikaze vyuma, hawa vyuma havijakaza, hawa wenyewe ndio wanaovikaza. Unatakiwa utoke nje ukaombe ushawishi kwa wakubwa zako, wakushawishi, maybe watakushawishi vizuri na utapata kazi.
Asante sana, umetisha sana Angel Richard, tuko pamoja. Huyu ni Angel Richard katika mtaa wa Kijichi, mtaa wa Kijichi, maeneo ya CCM.
Karibu sana.
Usipange kukosa katika kipindi kingine. Ndugu jirani ambaye unasema vyuma vimekaza, hapana, vyuma vijakaza. Ni wewe ambaye unavikazisha vyuma. Toka nje, omba ushauri kwa watu ambao wamekuzidi umri, hasa hasa wazazi wako. Waambie mama, nina kitu fulani, je, nitafanyaje ili niweze kuepukana na hii kila siku nalala naamka, nalala naamka, yaani nazidi kukua ila sizidi kukua katika nini? Katika miradi yangu, labda katika biashara yangu. Usikate tamaa, pambana, maisha ni yale yale. Asante sana. Leo nilikuwa maeneo ya Kijichi, nilikuwa na jirani yangu Angel Richard. Tumeongea machache sana na jamii imemtazama. Ewe jirani mwenzangu, naomba usipange kukosa katika kipindi kijacho. Usisahau kufollow, kulike na kucomment. Tupo katika mitandao ya kijamii ya TikTok na Instagram kwa jina la Poshy Papo. Asanteni na kwaherini.